Bila shaka kisa cha muadhin kipo wazi. Kuna muadhin mmoja siku moja alipanda katika sehemu ya kuadhinia. Kisa hiki amekitaja Ibn Jauzi, kadhalika Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Sasa wakati katika harakati ya kuadhini, akatupa macho yake mbele, akakiona kitu ambacho nafsi yake ilishindwa kuhimili. Alimuona binti mmoja mzuri wa Kinaswara. Baada ya kumaliza harakati zake akamfuata, akamwambia, mimi nataka nikuoe, nafsi yangu imeshindwa kujizuia kwako, naomba unikubalie nikuoe. Akamwambia, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, haiwezekani. Kama kweli unanipenda, badili dini, kuwa Mnaswara, kisha utaolewa na mimi. Fatanasara. Jamaa akakubali kubadili dini, akaingia katika Ukristo kwa sababu ya mwanamke, akakumbwa na fitna ya mwanamke. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Wanawake si watu wa mchezo, ni viumbe hatari, wana uwezo wa kukubadilisha, wakakutoa katika mstari. Na ndio maana Imam Sa'id ibn al-Musayyib anasema, ma aisa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaytani hajawahi kukata tamaa katika jambo lolote lile, isipokuwa analijia jambo hilo kwa upande wa wanawake. Akishaona kwamba jambo hili siliwezi, basi anawatumia wanawake. Ni watu wangapi wamefitinika na wanawake, wametafunwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Ni wengi. Kuna watu walikuwa wanaheshimika, lakini wametafunwa na fitna na wanawake, wengine wakafumaniwa, wakati wa ngeu, na wengine hadhi zao zilikuwa ni za juu, ni watu ambao wanaonekana wa maana katika jamii, ni watu ambao wanaheshimika, lakini wakaporomoshwa na fitna za wanawake. Wangapi katika maustadhi na walimu wamefukuzwa katika misikiti na madaris kwa sababu ya kukumbwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Watu wengi sana. Na ndio maana Al-Imam Sa'id ibn Musayyib akasema, ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi kinanitia hofu na kiogopa sana kama wanawake. Mimi naogopa wanawake sana. Anazungumza maneno haya tayari kashatimiza umri wa miaka 84, wa huwa ibn 84 sana, wa qad dhahabat ihda aynayhi wa huwa ya'shu bil ukhra. Tayari manake ashatimiza miaka 84 na moja katika jicho lake lishapofuka, limebakia jicho moja, tena linaona kwa mbali, lakini anasema ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi ninakiogopa hapa ulimwenguni kama wanawake. Je, sisi tuko hivyo? Bali uhalisia tuko kinyume na haya. Wengi katika sisi ambao wanakumbwa na fitna hizi za wanawake, utagundua ni kwa sababu ya kujikomba komba kwao. Mtu anaweza akamwangalia mwanamke kwa jicho la kuachilia tangu alipotokea mpaka anazama, anamaliza viungo, mara anaangalia hiki, mara kile, mara kile, na si mkewe, kakutana naye barabarani tu. Bali kuna watu wengine wanapozungumza na wanawake wanazungumza kwa maneno ya istirsal, wanajiachia kabisa, na wenda akachukua namba, wakachati, wakazungumza usiku pasina dharura yoyote. Bali kuna watu wana namba za wake wa watu, bali kuna watu wana namba mpaka namba za wake za watu wanazo, bali wanaotongoza wake za watu na kuwafisidi katika ndoa zao watoke. Alafu akikaa katika maskani huzungumza maneno ya kifadhuli kabisa, unajua mimi nina maradhi ya wanawake, mimi nina mtihani, siwezi kujizuia kwa wanawake, nina maradhi. Kwamba kweli wewe. Kwa hiyo kwa kuwa una maradhi, basi unaona tiba yake ni wake za watu, sio? Wewe maradhi yako tiba yake ni wake za watu, sio? Sasa kama akili hii itakuwa ipo kwa kila mwanaume, hii dunia itakuwa ni dunia ya aina gani? Sitaharibika, sitachafuka. Maana atatokea mtu mfano wako akakwambia mimi nimekuzidi maradufu, Mimi ndo nina wazimu kabisa, siwezi kujizuia kwa wanawake, hata mama yako na dada yako pia mimi wananichanganya. Unasemaje? Utamruhusu? Acha ujinga. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa. Kama kweli una maradhi, acha munkar, nafanya asbabu ambazo zitakutenga mbali na fitna za wanawake, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na si kuiendekeza nafsi yako. Muda umekwenda sana, namuomba Allah atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake.